Bodi ya usimamizi ya shule ya Moi Girls hapa jijini Nairobi ilishinda katika mkutano wa faragha mchana wa leo, ajenda kuu ikiwa kuwapokea wanafunzi wa kidato cha nne wanaotarajiwa kufika shuleni hapo kesho kwa matayarisho ya mtihani wa KCSE utakaoanza mwezi ujao. Shughuli hiyo ya mapokezi, kulingana na duru za karibu na shule hiyo, itaongozwa na wanafunzi wa zamani wa shule hiyo wanaotarajiwa kuwepo hapo kesho kuwapa moyo wanafunzi hao kutia fora katika masomo yao. Mbali na wanafunzi hao wa zamani, muungano wa kitaifa wa wataalamu wa ushauri nasaha utakuwepo kuwashauri wanafunzi hao mmoja baada ya mwingine ili kuhakikisha kuwa kumbukumbu za mkasa wa Jumamosi hauwapi jinamizi. Hata hivyo, zaidi ya wanafunzi 380 waliokuwa wanaishi katika bweni la Kabarnet lililoteketezwa na kusababisha vifo vya wanafunzi 9 huenda wakakosa makao iwapo makataa ya tarehe 15 yaliyowekwa na Wizara ya Elimu kwa wanafunzi hao kurejea shuleni haitasongezwa mbele, kwani hadi sasa bado bodi ya shule hiyo inatafakari ni wapi watakapolala, ikizingatiwa kuwa jengo jipya litachukua muda kukamilika. Haya yanajiri huku uchunguzi dhidi ya msichana aliyetiwa nguvuni kama mshukiwa mkuu wa mkasa huo ukiendelea. Hii ni baada ya kufikishwa mahakamani na hakimu kukabidhi upande wa mashtaka ruksa ya kumzuia kwa siku 7 huku uchunguzi ukiendelea. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.